Mara ya kwanza nakumbuka nimekutana na Bi Asia kama miaka 5 hivi au 6 iliyopita. Lakini ninachokikumbuka nilikutana naye kupitia kumuona katika picha katika simu ya mshikaji wangu. Alikuwa amempost katika WhatsApp status, nafikiri ilikuwa ni kumuishi birthday. Yeah, then nilipomuona mimi nikawa nimemuona kamposti katika picha, nikawa nimempenda. Si unajua sisi vijana katika miausho yetu. Nikamwambia bwana, vipi ndugu yangu huyo mtu nani, mbona kama namuoa sasa hivi? Ndio ikaanza hivyo, basi poa, ngoja nikupe namba yake. Kweli kanipa namba yake, nikamcheki hivyo hivyo, ugumu ugumu, naingia natoka, mara umetuma message ajibu, mara leo kajibu, kesho hajajibu, itabidi kidogo uanze kutumia nguvu za kiume kidogo, nguvu za kiume unajua hii.
Ananipigia, ananicheki, lakini mimi sina time naye. Yaani alinicheki sana karibia hata miezi miwili au mmoja na nusu. Ananitumia message, ananipiga, mimi simjali tu, namjibu shortcut shortcut.
Rangi ya purple, gold na red, ambayo ndani suruali yake ni ya rangi ya gold kwa ajili ya gold ya pembeni.
Sawa. Sawa.
Alafu na pia inayo chini yake, ambayo chini yake inamfanania na kofia hiyo ambayo inakuwa ina kitu hapo
Sawa sawa. Aha.
chenye kushine. Alafu na ndani ina kitambaa pia, scarf.
Kwanza kabla ya yote. Unazungushia tena kwa juu.
Unazungusha unaivaa tu.
Ile gauni leo kakuchagulia nani?
Ili amechagulia rafiki yangu.
Rafiki yako? Mama yuko wapi? Au hauna mtu wa pembe?
Yupo mama, lakini ndo alienda wote, kwa hiyo wakachagua. Yule akasema mama hii ndo nzuri, mama hii ndo nzuri. Kwa hiyo mama naye akamsikiliza, basi sawa ndo nzuri.
Okay. Hebu niambie sasa hivi ameshakuwa mume wako tayari halali, pamoja na yote ambayo mmepitia, bado mko pamoja na leo mmeshatimiza ndoa na sherehe ndio kama hivyo imekuwa nzuri sana. Wewe unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Yaani nashindwa hata kuelezea, ila ninajisikia vizuri sana na furaha.
Sawa. Jambo moja la kumwahidi Bwana Hemedy kwenye maisha yenu ya ndoa.
Mume wangu kipenzi, nakuahidi nitakupenda siku zote za maisha yangu na sitakuangusha.
Mashallah. Hongereni sana.
Asante.
Harusi yenu imefana au haijafana?
Harusi yetu imefana sana.
Hongereni sana, natakia kila la heri.
Asante sana.
Asante sana.